Shangilia zaidi ya hapo. Bado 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 hazijatosha kelele. Shangilia mpaka wajue kwamba Swea leo kuna jambo. Karibu.
Jamani, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ambayo amefanya ili tuweze kumsherehekea mahali hapa na kusikia habari njema. Karibuni sana, nashukuru kuwaona wachungaji, watumishi wa Mungu ambao mmefika katika mkutano huu, wazee mbalimbali wa makanisa pamoja na kwaya mbalimbali. Haleluya. Tunakwenda kuwa na siku za pekee sana za mahubiri ya Injili mahali hapa yakiongozwa na mtumishi wa Mungu Erasto Vedasto pamoja na mke wake kutoka pale Arusha. Na watumishi ambao nimewafahamu kwa muda, wamekuwa wakimtumikia Mungu katika taifa hili la Tanzania katika maeneo mbalimbali. Na Bwana amewapa neema, ishara na miujiza, yamekuwa na matokeo sana katika mikutano yake na huduma zake. Na hajatumikia hapa tu, hata nje ya nchi. Haleluya. Na najua muda wetu umeendelea sana, nisingependa kuchukua maelezo mengi kwa sababu ya muda wetu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha moja kwa moja. Amekuja yeye, yupo na mke wake na mtoto wake. Hebu tupige makofi anapokuja mtumishi wa Mungu Mchungaji Erasto Vedasto pamoja na mke wake. Mshangilie Bwana.
FM mode, AUX mode.
Alafu na sauti zikaekae vizuri kidogo kwenye monitor. Halo, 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 halo. Halo.
Na kwenye mkutano huwa ni kelele na shangwe, nisikie kelele na vigelegele kwa Yesu. Kama mwenzako amenyamaza sana, hebu mzindue, mwambie zinduka kwa jina la Yesu, piga kelele. Leo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Kama Baba Askofu alivyosema, niombe tukae. Kuna majani mazuri, nikuombe upate nafasi yako nzuri ya kusikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mioyo yetu. Mimi naitwa Erasto Vedasto, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunamtumikia Mungu pale Arusha. Na hapa nimekuja na mke wangu anaitwa Esther. Atasema maneno mawili yeye, alafu na kukuambia kwamba kuanzia kesho ni nini kinaendelea. Lakini leo tunatamani tuwasalimie na Yesu aweze kutenda kazi kwa muda mfupi tu, lakini kuanzia kesho kazi inaanza. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Tunakushukuru sana Baba Askofu na Mama Askofu Valentine Buke kwa kuona tunafaa kuja Mwanza kulitumikia shauri la Bwana. Na tunamshukuru Mungu sana. Pamoja na sisi nimekuja na mabinti zetu wawili wako pale, naomba wasimame wapunge mkono. Amen. Mmoja ni binti yetu kanisani, lakini mdogo huyo ni mtoto wetu wa pili anaitwa Messi. Lakini pamoja na sisi tumefuatana na timu nyingine kutoka Dar es Salaam. Mr. Pasco yeye anashughulika na habari, naomba wapungie mkono tumshangilie Bwana Yesu. Huyu hapo. Kwa hiyo mkutano huu ni mkubwa sana, tuko live. Kila kinachofanyika ukibonyeza kwenye YouTube ukaandika NYTV utakutana na haya yote yatakayokuwa yanafanyika hapa na yaliyofanyika kanisani siku ya leo. Lakini pia tuko na Messi na yeye mwandishi wa habari, sijui kama ameweza kuja. Yuko hapa? Yule pale. Hebu naomba tupige makofi pia kwa ajili yake. Tumekuja kama timu hapa BMCC na tunaamini Mungu atatenda mambo makuu. Ninaona watu wengi ninaowafahamu.
Mama Max pale, Mungu akubariki sana. Umemsahau mtoto wako. Hebu naomba usimame upunge pia. Mama huyu tumeimba naye kwaya ya ushindi pale Geita. Wakiwa wazee wa kanisa pale na wamekuja hapa wamekuwa wazee wa kanisa. Nimefurahi sana kuona bado mnaendelea. Mungu awabariki sana. Kirudi msalimie baba. Lakini mwinjilisti Lilian, hebu punga mkono maana hii ni timu moja pia. Natambua uwepo wake huyu mtu mkuu sana wa Mungu. Nimemwona kuna anaitwa Mr. JB, yeye tulikuwa wote pale Calvary. Amesikia niko hapa amekuja. Hebu naomba usimame upunge pia huyo hapo. Asante sana. Na wengine wengi walioko mahali hapa, Mungu awabariki sana, tumewaletea habari njema. Kwa nini nimesimama na mke wangu? Mchungaji na Askofu Valentine Mbuke, yeye ni baba yetu. Tumekuwa naye pale Arusha kabla hajaja Mwanza, na amefanyika mlezi mzuri sana. Na kwa kweli ninaposimama kwenye maeneo haya kuhubiri Injili, nina uhakika kwamba wale wote watakaotaka msaada wataangukia mahali salama sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jamani, nisikie kelele, haleluya! Vijana ni wengi, hebu tupige kelele na kambi ya adui wajue kwamba mahali hapa sio mahali pa kawaida. Hebu sema haleluya! Mke wangu huyo atasema kesho sana. Anaitwa Esther Erasto, lakini jina la kwanza alikuwa anaitwa Alima Athumani. Lakini kwa kweli mwanamke huyu mnayemuona, Yesu alimtendea muujiza, alimponya HIV positive chini ya maombi ya baba askofu. Amemuombea akapona. Haleluya! Sasa ushuhuda huwa ni mrefu sana. Tukianza kushuhudia huwa tunaanza siku ya kwanza kwenye mkutano wa siku 7. Lakini kuanzia kesho ataupeleka ili uweze kuelewa. Lakini pia tutakuelekeza kwenye mitandao ya kijamii, ukitaka kusikia hizo shuhuda zote uweze kuzisikiliza kule, lakini ni vizuri sana kumsikiliza live akiwa anasema hapa. Sikilizeni niwaambie, tunazo shuhuda nyingi. Yesu ni mtendaji, na kila mahali tunapozitoa hizi shuhuda huwa watu hawabaki kama walivyo. Yesu yuko mahali hapa kujibu majibu ya watu, kujibu maswali walionayo watu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Nitamkaribisha, atasema kidogo na kila atakachokianza kesho na vile alivyokuwa, lakini ataomba, alafu nitasema na wewe kwa muda mfupi. Lakini kuanzia kesho naomba mkutano tuanze mapema sana, kwa sababu pamoja na haya, hii miujiza anayoifanya Yesu, lakini tunathamini sana neno la Mungu. Tunatamani kusema na watu kwa muda mrefu kidogo, ili waweze kujua neno la Mungu kila ambacho linafanya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo naomba wasalimie, alafu atasema kesha ataanzia wapi. Atakaposimama atasema, alafu nitasimama na kuhubiri na kuombea watu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Sikiliza niwaambie, hata kama kuna mtu amekata tamaa kiasi gani, mlete kwenye viwanja hivi, atakwenda kukutana na Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu kwa kelele za shangwe. Anastahili peke yake, hakuna kama yeye. Jina langu nimekwisha kutambulishwa, lakini ni mama wa watoto wanne, na mmoja wapo yuko hapa, nadhani amekwisha kutambulishwa. Hebu simama tu tena upunge, maana walisimama wawili.
Huyo ni binti wa aliyekuwa ameathirika na virusi vya ukimwi, lakini Yesu akaniponya na kuniweka huru. Kesho tutashuhudia na tutaendelea kuambiana namna ambavyo Yesu anaweza kufungua mtu na kumweka huru, lakini si ukimwi peke yake vinapona. Yako mambo mengi ambayo Yesu anaweza kutenda katika maisha yako, ili mradi usikilize neno la Mungu na umruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Atakwenda kubadilisha kabisa na hakuna kitakachosalia ndani ya maisha yako, kwa kuwa tu utakuwa umemruhusu Yesu Kristo kuingia katika maisha yako. Kwa salamu hiyo, Mungu awabariki, tuko pamoja. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako katika jioni njema ya pekee ambayo umeifanya wewe Bwana, na umekusanya watoto wako wa kike na wa kiume katika viwanja hivi kwa ajili ya kulisikiliza neno lako. Wako ambao wamekwisha kuyasikia maneno yako na wameamua kugeuka kukufuata wewe Yesu. Manao kwa kupitia mtumishi wako ambao umekwisha kumwandaa Bwana, mpake mafuta mabichi, mpe ujasiri na kuyanena yale yote ambayo Bwana umetaka yaneno katika viwanja hivi. Ninamweka mikononi mwako, ninaamini utamtumia zaidi ya vile nimeomba. Ninanyamazisha kila roho zote za shetani, kila upinzani wa namna yoyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ukasimame mahali hapa na ukatukuzwe jioni ya leo kupitia jina la Yesu Kristo uliye Mwokozi wetu na Bwana. Watu wote tuseme amen.
Amen. Kwenye kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 4, Mtakatifu Yohana sura ya 4, nitaomba tusome pale. Kitabu cha Yohana sura ya 4, unaweza ukafungua pamoja na mimi. Kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, na alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, na angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akamwambia, akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume.
Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba hawatafuta watu kama hao wamwabudu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa muda mfupi nitasema, lakini nitaomba na wewe ujumbe huu uwe salamu kwako. Na ninataka kuongea kwa habari ya majibu ya maswali yako ulionayo. Majibu ya maswali yako ulionayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Siku za leo watu wengi wanayo maswali, ndugu zangu. Nyakati zinavyozidi kubadilika, watu wanabadilika, mambo yanabadilika, maisha yanabadilika, yanaleta maswali katika maisha ya watu. Na watu wengi sana wamechanganyikiwa, hawana majibu katika maisha yao. Unaweza ukakutana na mtu anatembea, ukakutana na mtu amekaa, ukakutana na mtu anaongea mwenyewe. Ni kwa sababu amezidiwa, hana majibu ya maswali aliyonayo. Tunapoyasema maneno haya, tunakutana na Yesu Mnazareti alipokuwa duniani akifanya kazi ya ufalme. Biblia inasema akasikia apite katika mji wa Samaria, na kule Samaria Wayahudi walikuwa wachangamani na Wasamaria. Lakini Biblia inasema ilimbidi apite kwa sababu amekuja kwa ajili ya kuleta majibu ya watu. Alipochungulia alimuona yule mwanamke katika ule mji wa Samaria, alikuwa na mateso, alikuwa na majibu, alikuwa na maswali yasiyokuwa na majibu. Yesu akamuona kwa mbali. Biblia inasema ilimbidi apite, alilazimika kupita kwa sababu yeye ana maswali, ana majibu ya maswali watu walionayo. Watu wana maswali yanawaumiza. Yule mwanamke alikuwa ameteswa, alikuwa na changamoto, ijapokuwa wachangamani Wayahudi na Wasamaria, lakini Yesu kwa kuwa amekuja kwa ajili ya watu wote akaamua kupita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akapenyeza, akamkuta mwanamke aliyekuwa amechoka, yuko kisimani anateka maji. Kumbuka hawa watu hawaongeagi kabila kwa kabila, yako makabila ya ingiliani, wanadharauliana wengine, wengine wana ugomvi wa kudumu. Lakini Yesu akakuta mwanamke huyu kwa kuwa ana changamoto, akaamua kusema naye. Anakuta anachota maji. Yahudi kutaka maji kwa Wasamaria. Utaona namna ambavyo kulikuwa kuna kiambaza kati ya Wasamaria na Wayahudi. Yesu akamwambia, ungelijua Ni nani akuambiaye nipe maji ninywe? Ungelimuomba yeye na yeye hangelikupa maji. Utaona maswali kati ya mwanamke na Yesu. Mwanamke alikuwa na maswali, lakini Yesu alikuwa na majibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, watu wana maswali hayana majibu, lakini Yesu ambaye tumekuja kumtangaza mahali hapa siku zote anayo majibu ya watu. Nataka nikwambie, anayo majibu ya vijana, anayo majibu ya wanawake, anayo majibu ya wagonjwa, anayo majibu ya maswali ulionayo. Utaona mwanamke hana jibu hata moja, lakini anapomuuliza Yesu, Yesu anatoa majibu. Jioni ya leo nataka nikwambie kuna majibu ya maswali yako. Haleluya, haleluya. Siku moja nikiwa pale Usaliva, nikawa napita pale mjini, maana watu wanajua tumekuwa tukiomba na watu, nimekuwa nikishauri watu, nimekuwa nikisema na vijana. Mwanamke mmoja akanikimbilia nyuma yangu, alikuwa amechoka, hana majibu. Ndugu zangu, hata hivi ninasema kuna mtu umesimama naye hana majibu ya maswali aliyonayo, lakini amwambie nani? Hasemi. Unaweza ukaona amevaa vizuri, unaweza ukaona amechana nywele vizuri, lakini ndani ya moyo wake hana mahangaiko, hana mateso, hana changamoto ambazo hazina majibu. Lakini sikiliza, Yesu tutakayekuwa tunamtangaza katika viwanja hivi hana kila jibu la swali ulilonalo. Pigia Bwana Yesu makofi. Mama huyo akanifuata nyuma sokoni, akaniita, nikasimama. Akasema, mchungaji, nina shida, nina jambo nataka nikueleze. Akajitambulisha jina lake, nikamsikiliza. Akasema, hivi nilivyo, nina shida, nimesikia habari ya mtu mmoja mliomba naye, alikuwa kichaa, Yesu akambadilisha, akamponya. Akasema, yule baba ninafahamu habari zake tangu alipoanza ile shida, sasa na mimi nimekuja, mwanangu ana shida. Nikamwambia ana shida gani? Akaniambia ni mlevi. Ndugu zangu nisikilize, walevi nisikilize. Asante sana kwa kuwa mahali hapa kuna spika. Kuna watu wengine ndugu zangu wamefungwa, hawana majibu ya maswali yao. Hata mikutano inapoandaliwa hukaa ndani kwao. Lakini sina kesi na mtu. Ninachosema ni kwamba haya maneno ninayoyazungumza yataingia mpaka kwenye nyumba za watu, yataseta majibu, yatasababisha majibu katika maisha yao. Haleluya! Jamani, namtangaza Yesu. Jamani, namsema Yesu. Jamani, nayazungumza majibu ya Yesu. Hebu mwambie jirani yako, Yesu ana jibu lako. Mama huyo akaniambia kijana wangu ni mlevi. Hakuwa mlevi wa kawaida. Yule baba alikuwa ni injinia ambaye ni baba yake kijana. Kijana akawa anakuja usiku, anawasumbua, anagonga geti. Yule mama akaniambia alivyotusumbua kwa muda mrefu, tukaamua kumtengenezea chumba cha kwake kule nje, ili akija anaingia huko anakaa. Anasema nimehangaika, nimeteseka. Nikaanza kumuuliza, akasema nimeenda kwa kila waganga, nimeenda kutafuta dawa, na kijana mwenyewe hapendi. Ndugu zangu, Injili ambayo nimekuwa nikihubiri ni injili ya upendo, ni injili ambayo inanipa huzuni juu ya vijana, juu ya wasichana, juu ya wanawake wanaohangaika, wakati Yesu yupo. Amekuja kwa ajili yetu, amekuja kujibu maswali yetu. Mama huyu nikasikitika sana, akasema na kijana hapendi kulewa. Nikamwambia, kwani unasema hivyo? Mtu anaweza akawa hapendi kulewa na wakati baada analewa? Akaniambia, sikiliza, waganga wote ninaokuambia tumekwenda wote, tumeenda wote. Akaniambia nimeenda Tanga, nimeenda Singida, nimeenda wapi, lakini kila akitumia dawa anazidi kuwa vibaya sana. Nikamwambia, kwa nini mnampa hela ya kula? Kwa nini mnampa hela ya kunywa pombe? Akaniambia, mchungaji, hapewagi hata shilingi moja. Na mimi nikawa na swali, hivi watu wasiokuwa na pesa, sijui kama ulishawahi kujiuliza, kuna watu wako kwenye vilabu kila siku wanalewa kuanzia asubuhi, lakini hawajawahi kufanya kazi ya kupata pesa. Nikapata ufunuo wa ajabu sana. Pesa anatoa wapi? Akaniambia, akasema yule mwenye baa, maana huwa analewa kwenye baa moja. Akasema yule mwenye baa aliwaambia wafanya kazi, kila mkinimuona kijana anakuja hapa mpe pombe. Kwa hiyo yeye ni kama anaifungua ile baa, anapokaa kwenye stuli akaanza kunywa, watu wanaanza kuingia, lakini lazima aanze yeye. Nikaona ufunuo wa ajabu. Walevi wote mnaowafahamu hawanaga pesa mifukoni, lakini wanalewa. Huyu ni adui, hawana majibu. Wengine hawapendi kulewa, lakini wanajikuta wamelewa, wamekunywa, wametosheka. Shetani ni mbaya sana juu ya watu, amewafunga, amefunga fahamu zao. Kilichonishangaza, akasema mchungaji, dawa ya mwisho, dawa ya mwisho niliambiwa. Rafiki yangu akasema, ukitaka kijana aache pombe mtafutie kunguni. Wangapi wanafahamu kunguni? Jamani, wainjilisti mlioko hapa, tumuhubiri Yesu Kristo, tumtangaze Yesu kwa watu, hakutana nao. Wengine wakisikia tunasema habari za Yesu, hutuona kama vichaa, hutuona kama tumechanganyikiwa, hutuona kama tunatafuta pesa. Hapana, Yesu alilazimika hapite katika kila kijiji cha Wasamaria. Tumelazimika na mke wangu kuja Mwanza, kuja BMCC, kuja katika maeneo haya kumtangaza Yesu Kristo, kumnena. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie mwenzako Yesu anatosha. Unataka nikwambie? Akamwambia kutafuta kunguni. Ehe, akasema ukizipata zile kunguni zisagie kwenye pombe ambayo kijana anaipenda. Ninapoongea sibahatishi wala sikusikia mahali, naongea na mtu mwenye akili zake. Ndugu zangu, hacha nimtangaze Yesu. Vijana wenzangu wanateswa, niko mahali hapa kusema yuko Yesu Kristo anaweza. Haleluya, haleluya. Eneo hili ni eneo la wanafunzi. Wanafunzi kusoma bila Yesu ni bure. Ukiwa na kisomi umkose Yesu ni bure. Kuna mambo ambayo hutayaweza. Unajua, familia wakaanza kuulizana, Tutapata wapi kunguni? Kwenda kwa jirani kuomba kunguni ni ngumu. Watu wanateseka. Ndugu zangu, jambo nimetambua, wakati mwingine watu hutucheka kwa nje na kusema hayo ni marokole, lakini wakati mwingine wanauhitaji msaada wetu, na tuko mahali hapa tunawaletea Yesu, tunawaletea Yesu, tunamleta Yesu. Huu ndio ujanja wetu. Wakaulizana na kijana, kulikoni? Kunguni tupate wapi? Yaani hawaoni shida, wako tayari kula kunguni, hawaoni shida kula, lakini mahali pa kupata haziuzwi sokoni, tutapata wapi? Muulize mwenzako, unapata wapi kunguni? Kwa mfano, haziuzwi kama senene. Wakahangaika. Nisikilize ninapomaliza, nisikilize wewe, nisikilize wewe, unajiona mjanja wewe, nisikilize, unadanganya watu kwa nje, ila moyo wako umefungwa. Ndio maana mnakuta watu asubuhi wamejininginiza, unasema tulikuwa naye jioni, utafanyaje? Alikuwa ana majibu ya maswali alionayo katika ujana wangu. Jamani, nimempata Yesu Kristo. Hebu mpaka kule, kama unampenda Yesu nyosha mikono juu. Haleluya, haleluya. Haise, kijana akamshauri mama yake, akasema, mama, nimekumbuka mahali pa kupata kunguni. Akamwambia ni wapi? Kijana alikuwa mlevi, wakati mwingine anakamatwa, anapelekwa polisi. Akamwambia mama, kila nikilalaga pale sero, ukifika Usaliva pale kituo cha polisi, anasema huwa kuna kunguni wanatungataga mle. Sasa akamwambia mama yake, naenda kuomba kunguni. Afadhali serikali yetu inatoa vibali vya kuhubiri Injili, tumtangaze Yesu Kristo, watu waache kula kunguni. Hebu mshangilie. Afande yuko kaunta, anamwona kijana anakuja, akasema umefanya kosa gani? Maana walishamkariri. Jamani, watu badilishwa na Yesu. Wakati anaingia pale, akamwambia kulikoni? Kijana akamwambia afande, sina tatizo lolote, leo sijagombana wala sijaja kushtaki mtu, nimekuja kuomba kunguni, nimekuja kuomba kunguni. Na unajua alipewa, zikafungwa kwenye gazeti. Hawakuishia hapo, zikafungwa kwenye gazeti, zinatolewa mahali pa usalama, yani za wahalifu. Mtu anaenda kula. Ndugu zangu nisikilize, siongei haya kwa ajili ya kukemea watu, sisemi haya mimi kwa ajili ya kutukana watu, wala sisemi kwa ajili ya kukuhukumu, wala sikuletei mipasho. Najisikia vibaya, ndiyo maana nimeamua kumtangaza Yesu. Watu kama hawana Yesu hawana majibu, lakini Yesu akiwa ndani yetu anatosha. Takwambia kwako kilichomtokea huyu mwanamke Msamaria aliyekuwa na wake waume watano, alafu akawa na mwingine alikuwa amempata hivi karibuni. Maana Yesu anamwambia hata uliye naye si wa kwako. Kwa hiyo alikuwa hajaingia kwenye hesabu sawa sawa, lakini alikuwa ameshamtega. Walikuwa watano, hawajaingizwa kwenye hesabu. Haleluya! Maana alimwambia una watano, lakini hata huyu uliye naye inawezekana alitoka kumchuna muda si mrefu sana, akamchuna, alikuwa anamuingiza kwenye hesabu wawe sita. Yesu akamwambia, hey, kamuite mmeo. Akasema sina mume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Takwambia kesho kilichotokea.
Yesu akiingia ndani ya dada mmoja ataimba pambio na walokole. Watakuita mlokole, lakini jina la umalaya utaliacha. Bwana asifiwe. Kijana alichukua kunguni kwenye gazeti, akaenda akazisaga, akala kunguni, aache pombe. Mambo yakazidi kuwa mabaya, hana majibu. Madaktari wana mwisho wao, serikali ina mwisho wao. Sikia nikwambie, wazazi wako wana mwisho. Ndio maana hata walipokuonya uache ukahaba, hujaacha mpaka leo. Lakini sikiliza nikwambie, kuna Mnazareti mmoja anaitwa Yesu, anayo majibu. Yakikupata wewe unakaa salama. Hebu nyosha mkono wako. Naomba watu wote tusogee hapa, wote kama tulivyo.